Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Kwamba mimi nimewaita leo hapa, kuwaita kwangu nyie, nataka kuongea na nyie ndugu zangu. Kama mnavyoona asulini zangu, matatizo yangu ninayopitia ni mengi sana. Sidhani kama kuna mtu hapa ambaye hajui matatizo yangu. Laiti kama kuna mtu atasema hajui matatizo yangu, atakuwa huyu ni mtu ambaye amezaliwa leo, ambaye hajui mambo ya dunia. Mimi nimepitia matatizo mengi sana mbalimbali, na pia nazidi kupitia maisha mengi ambayo yananikwaza katika moyo wangu, yananikwaza katika muonekano wangu na taswira mbalimbali katika jamii. Yeah. Nikipenda kusema leo hii kwamba naombeni munisamee jamii, tuseme jamii na Tanzania pia, maana kuna watu wananichukulia mimi AMBER RUTTY kama AMBER RUTTY ni binadamu tofauti sana ambaye sifai katika jamii. Ningependa kusema kwamba mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, japokuwa napitia mengi, najua yote ninapitia Mungu kanipangia katika maisha yangu, na kwa kunipangia huku kusudio lake anajua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ananipangia nini mimi kiumbe chake. Lakini leo hii naamua kuweka wazi kwamba mimi nimekuwa ni mtu wa kupata matatizo kila leo. Maisha yangu kwangu yamekuwa ni historia ndefu. Ningeweza kusema toka utoto wangu mpaka nilipofikia kuwa na akili katika umri huu, niseme kwamba furaha yangu imekuwa ni chache sana katika maisha yangu. Wengi binadamu wakiniona labda nipo kwenye mtandao wa kijamii nakuwa niko happy, lakini nafurahi nikiwa kwenye taswira ya uso, lakini kwenye moyoni mwangu nakuwa na majonzi makubwa sana ambayo yananikabili maisha yangu. Yeah. Niweze kusema kwamba nikiwa mdogo nimepitia tabu nyingi. Kwanza kabisa niweze kusema kwamba mimi kama mimi sijanyonya vizuri ziwa la mamangu. Mamangu amekufa akiniacha nikiwa mdogo sana, maana hata sura yake sikubahatika kuiona mamangu na kumjua mamangu. Nimekuja kuijua sura ya mamangu kwa kuona picha tu kuonyeshwa na mzazi wangu ambaye ni baba yangu. Sijaishia hapa, nimelelewa na babangu. Babangu lakini alikuwa na mke ambaye alikuwa ni bi mkubwa, aliishi na mimi kutokana na msimamo wa babangu kwamba ananipenda mwanae, maana tulikuwa tupo ni watatu, anatupenda. Mimi nilikuwa ni mdogo sana na ndugu yangu, anatupenda kwamba mwanamke yoyote anaishi na yeye awe na upendo kwa watoto zake. Lakini namshukuru Mungu babangu kwa kupewa upeo mkubwa na kupewa elimu nzuri na Mwenyezi Mungu kwamba kujua nini maana ya familia yake. Kwa kweli nilikuwa naishi vizuri, babangu alikuwa na upendo ni mzuri. Kama unavyojua maisha ya mama wa kufikia ya atakupenda kama mtoto wake, lakini haitafikia 100% kukupenda, kukuchukulia kama mwanao kukuzaa. Nikaa napitia tabu nyingi sana katika maisha yangu. Nimelelewa maisha tofauti, yani ni magumu sana. Nikaa hivi huko nikisoma shule za msingi, napitia maisha magumu. Umri wangu ni mdogo, lakini maisha ninayopitia ni makubwa kutokana sina mama mzazi. Nina baba mzazi lakini sina mama mzazi. Kwa hiyo mapenzi ya mama wa kufikia na baba tofauti, siwezi kufanania. Nimeendelea kuishi maisha kama haya, ndio nikasoma mpaka nikaishia la saba, nikamaliza la saba. Kaja kuanza form 1 mpaka nimekuja form 2. Kama mnavyojua nilishasema awali kwamba mimi nilishia shule nikiwa form 2. Kwa nini niliacha shule? Leo naweka wazi kwenu wa Tanzania. Niliacha shule nikiwa kutokana na maisha magumu. Yaani mzazi wangu pia alikuwa anapenda mimi nisome nifike mbali, lakini mimi nikiangalia taswira kwamba hii shule ninayosoma siwezi kuendelea kutokana na yaani ugumu wa maisha ya mzazi wangu na ugumu wa mimi kuto kuweza kuvumilia kwamba maisha magumu huko nikisoma tu nikipata tabu, shule nichanganye maisha ya ninayoishi siyaelewe elewe. Kwa kweli nikaacha shule. Nilivyoacha shule nikaanza kuwa na akili timamu, Nikaanza kupambana mwenye maisha yangu kama nilivyoadia, nikaanza kupambana, nikawa napenda sana mambo ya urembo, nikapambana na mambo ya saluni, naenda kujifunza, nikaweza. Babangu alikuwa amechukia kwa sababu nimeacha shule, ikabidi nitenge kwamba wewe umeacha shule, mimi mwanangu sitaki. Kwa hiyo nikagombana na mzazi wangu. Baba hakuweza kuridhika kwa sababu mimi kuacha shule, lakini mimi ikabidi nimwambie babangu kwamba naacha shule kwa sababu naona babangu huna uwezo wa kunisomesha mimi mbali kama wanavyosomesha watoto wa familia nyingine, lakini naomba babangu nisamehe kwa hilo. Baba hakuweza kukubaliana na hicho kitu. Nikatoka mikononi mwake mzazi wangu, nikaanza mwenyewe kupambana na maisha yangu, sababu baba alichukia sana kutokana mimi simfati, sitaki kusoma. Ya nilivyotoka kwa mzazi wangu nikaanza kutafuta maisha hapa na pale, nikapambana tabu na shida kama hivi, napitia kuhangaika, kula yangu mimi najijua mwenyewe, maisha yangu mengine najijua mwenyewe. Ya of course nikaja kupata mwanaume ambaye akisema anataka anioe. Kikweli niliolewa, nikaolewa, lakini umri wangu ulikuwa hujafikia ni wa kuolewa. Nilivyoolewa, lakini baada ya kuolewa kufika kwenye hiyo kwa huyo mwanaume nilipitia maisha magumu sana. Mimi nilikuwa ni umri mdogo, yani ambaye bado sijatanuka kiakili kusema kwamba ninaweza kuishi na mume.
Ilikuwa kama miaka mingapi?
Ya sitaki kutaja miaka mingapi, ni muda. Ya huyo mwanaume alikuwa ananitesa sana, kwa hiyo akawa anachiti, ananichiti, anaenda kwa wanawake wengine ambao waliokuwa umri wao, mimi ananiacha solemba. Kwa hiyo nikaendelea kupata tabu kwamba namuona anatoka anaenda chumba cha pili kwa mwanamke mwingine, mimi ananiacha hapa. Kwa hiyo maisha yangu yakawa hayo, navumilia, naficha siri, siwezi kusema kwa watu wakubwa wote kwamba huyu mwanaume ananifanyia hivyo. Nikimwambia ananiambia shi, kaa kimya. Kwa hiyo nikaendelea kuteseka na yeye mwanaume mpaka nikasema mimi basi ibidi sasa nifunguke kwa wazazi na kwa wazazi wake, kwa wazazi wangu. Nilipotoa ukweli huu, kwa kweli wazazi wakafanya utafiti kupeleleza hilo swala, wakagundua ni kweli mimi nafanywa vibaya. Lakini kama unavyojua ndoa yetu za Kiislamu, mzazi anakuambia hapana, yani ukishaolewa huwezi kutoka kwa mzazi, kwa mwanaume mpaka upewe talaka. Kwa kweli nikaweza kuvumilia, nikadai talaka mpaka nikapewa talaka, nikaachana naye yule mwanaume. Lakini niliachana kwa mateso makubwa. Ya aliniacha kwa karani kubwa kwamba nilitupia nguo zangu nje, nikafukuzwa kama mbwa, nikachukua virago vangu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa kama saa 6 za usiku. Alichukua nguo zangu tu akanitupia nje. Mimi nikachukua kilago nguo zangu na kuanza kwenda kusonga mbele kuangalia maisha yangu mengine. Nikahangaika. Baada ya kuhangaika huko nikakuja kumpata Mungu sio Asumani, nikampata mwanaume mwingine ambaye ni nani? Ni David. David alijidai ananipenda sana. Akasema hawezi kuniliza, atakuwa na mimi maisha yake yote. Okay. Baadaye nilipokuwa naishi na David, nikaishi naye kabla sijaweza kuolewa naye, nikasema kwanza ngoja nikupeleleze tuishi, tuangaliane tabia itakuwaje. Of course nimeishi naye kama tuseme miaka 2. David akaonyesha ana tabia nzuri kwangu, ananipenda safi. Ninaposema naanza kupata furaha, nikajikuta kuna tatizo linatokea. Mume wangu huyo David akawa anaumwa. Anaumwa, anaumwa, nahangaika naye popote, kila tukienda hospitali homa haijulikani anachoumwa. Lakini nikaendelea tu kuvumilia kwamba sijui nini tatizo. Tukahangaika kwa waganga na wagaguzi kwamba tujue ni nini shida kwa David. Tukaja kujua hata waganga nao hawajui ni nini shida anachoumwa. Tukaendelea tena kurudi tena hospitali. Baada ya kurudi tena hospitali, baadaye akakujulikana katika kupima x-ray, maana damu zote haiko safi. Kwenye x-ray akajulikana kwamba David ana TB. Baada ya kuumwa TB David kwa kweli akawa anaumwa sana, akawa hawezi hata kutembea, yeye ni mtu wa kulala. Mimi ndio wa kumuuguza kila kitu. Kula yake David naijua mimi, kuvaa kwake mimi, maisha yake yote kuhusu dawa nini, mimi ndiye najua kufuatilia. Japokuwa dawa za TB wanagawa bure, lakini mimi nikapambana naye kwa maisha, maana mgonjwa wa TB hahitaji shida, hahitaji stress, anahitaji kula vizuri, hahitaji msongo wa mawazo. Yeah. Nikamuuguza David. Baada ya kumuuguza David, tumemuuguza, mwisho wa siku na mimi nikapata TB, akaniambukiza kutokana mimi na share naye, nakula naye chakula, kila kitu tunashare. Na mimi muuguzaji pia nikaanza kuumwa, nikaambukizwa na TB.
Mama mkwe akaa anapambana na sisi kutusimamia sasa sisi. Kwa kweli tumeuguzana mpaka Davila alivyokuja kupona. Mwisho wa siku tumekaa sasa tunasema Davila ameweza kupona, kwa hiyo sasa hata kukaa anaweza. Anaweza hata kusimama, baadaye mazoezi anafanya kutembea, anaweza kutembea. Mimi niko safi, dawa yangu zilivyokuwa nimetumia nikawa niko safi. Okay. Baada ya hapo tukasema sasa tunaanza kuwa furaha. Kwa hiyo mimi nikaanza kwenye masuala ya video vixen, kuhangaika masuala mengine kama vile nikaa na video vixen. Nimehangaika na video vixen, baadaye nikaja kutoka nimekuja kwenye music. Yeah, of course. Baada ya kuingia kwenye music sasa sijakaa sawa. Tunaposema sasa hapa tunaanza kutengamaa sasa, maisha yetu yanaanza kuwa mazuri. Ya nimeingia kwenye sanaa, labda nitakuwa niko happy, labda shida zile zote nilizopitia zitakuwa haziji tena katika maisha yangu. Ya sijakaa sawa, ni kweli kama mnavyojua, nikapata tatizo kwamba vimeingia video chafu mtandaoni na husika naonekana sura yangu mimi kama hivi, watu nadhani wengi wanajua ile kuhusu hilo. Mimi nikaripotiwa kwamba na mkuu wa mkoa kwamba nahitajika kituo cha polisi. Kwa kweli nilienda kama hivi kituo cha polisi kujipeleka mwenyewe kama nilivyoombwa. Kwa kweli sikutegemea kama nilivyotegemea, nikaja kwenye hatua mbaya mpaka nimekaa huko Sento, nimetoka hapo baadaye nimeenda Segerea, nimepitia hivyo mpaka naendelea matatizo mengine. Mungu kanijalia nimetoka, tumekuja kuoana na Davila, kaja kunioa. Kunioa ya kama hivi tumesema basi sasa maisha yetu yanaweza kuwa kidogo na afadhali. Mwisho wa siku ikawa ni tatizo kwangu kwenye mapenzi tena. Davila kabadilika, kawa sio mtu tena, kawa chui. Alivyokuwa kama chui, mimi sikuweza kuvumilia, ikabidi niweze kutoka sasa kusema kwamba haya mapenzi mimi siyawezi tena. Ya kama ilivyodia, mtu yote hawezi kuvumilia mapenzi, kusalitiwa, kumuona mwanaume wake amebadilika. Kwa hiyo kama ilivyokuwa nikadai talaka, nikapewa talaka moja na kwanza kusepa. Lakini baadhi ya hivyo vitu vimetokea kwamba mimi ni mkosefu, nimekuwa mwizi kwenye maisha yake. Ya nilichukua vitu vya ndani kwa sababu tumepambana wote, baadhi vitu vikubwa vingine nimepambana mwenyewe, lakini kama wanavyosema kwamba mwanamke akikaa na mume ukichuma vitu ndani vyote vinakuwa ni mali ya wote. Lakini sisi tulikuwa tuna mkataba kwamba akinisaliti yeye mimi vitu mali yangu, na mimi nikimsaliti mali yake yeye vitu. Yeah, of course. Mwisho wa siku nikaja kuwa pabaya, akaja tena akageuka hiyo sheria, yani maamuzi akatoa yale ya mwanzoni. Nimekuja mpaka nimechukuliwa hatua mbaya tena, nimekamatwa, nimepelekwa masuala kituoni. Kwa kama hivi processes zinaendelea, mpaka nipo kituoni, masuala yanaendelea. Of course zitafika hizo issues zitafika mpaka kwenda mahakamani. Tujue suluhisho ni nini itachotokea. Mimi niweze kusema tu ndugu na jamaa na Tanzania wote, mimi ni binadamu, sielewi kosa langu ni lipi, sijui Mwenyezi Mungu amenipangia nini. Nadhani binadamu wengi wananichukia mimi. Mimi nikijiona najiona binadamu kamili, lakini kwenye taswira ya watu wananichukulia mimi sio binadamu kamili, mimi ni mkosefu. Naonekana katika dunia hii hayuko mtu mkosefu kama ni mimi. Najikuta mnyonge kwa binadamu, kwa sababu binadamu wenzangu wao wamekamilika, mimi sijakamilika. Ya, nataka niseme kitu kimoja. Naomba.